Habari gani mtazamaji wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kuna teaser ya wimbo mpya kati ya Harmonize pamoja na Abby Chams ambapo tunaona ni wimbo mpya ambao Harmonize anataka kuja kuachia na Abby Chams. Nikukumbusha wawili hao walishawahi kufanya kazi, Harmonize na Abby Chams waliwahi kufanya kazi nyingi. Mfano tunaona Mitu ambayo ilifanya vizuri zaidi na tunaona ile collaboration iliweza kumsaidia Abigail Chams kuwa nominee katika tuzo za BET, ambapo tunaona ni tuzo ambazo zina heshima kubwa sana duniani, ambapo tunaona kule nchini Marekani tunaona Abby Chams aliweza kuwa nominee na ilikuwa kidogo tu aweze kushinda tuzo hiyo, lakini kwa bahati mbaya tunaona tuzo ilienda kwa Brazil ambapo aliweza kuchukua tuzo hiyo ya Best New International Act. Lakini kiachilia mbali na mambo ya tuzo, tunaona sasa hivi Harmonize anataka kuja kufanya kazi nyingine tena na Abby Chams. Ngoma inaenda kwa jina la Lala, ambapo tunaona atakuwa ameshirikiana na Abigail Chams, na tunaona ngoma hiyo ameweza kuitangaza Harmonize kwamba itatoka tarehe 8 mwezi wa 8, yani 8/8, kutakuwepo na hiyo ngoma, au sio? Kwa hiyo maanake ataiachia siku ya 8/8, na ni kitu kizuri kwa sababu tunaona mpaka kufika tarehe 8 basi ataweza kuweza kuachia hicho kibao, na ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine tunaona itamsaidia pia Harmonize kuweza kutengeneza au sio, kutengeneza hit song, kwa sababu hit song ambayo ilifanya vizuri mwaka huu ilikuwa ni ya Mitu. Kwa hiyo sasa hivi tunaona watu wanataka kuja kuangalia kuhusiana na sakata la hii ngoma mpya kwamba je, itakuwaje na itafika wapi, lakini kiachia mbali kwamba itafikia wapi, lakini pia itaonekana ni jinsi gani ambavyo Harmonize anataka kuja kuachia ngoma ambayo kwa namna moja ama nyingine itakuja kuleta impact kubwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia social media, kwa sababu tunaona ilikuwa ni headline kubwa sana. Lakini pia ni heshima kwa Abigail Chams kwa sababu ukitazama kwa makini ni kwamba itakuwa ni ngoma ambayo itakuja kumtambulisha sana kimataifa kwamba baada ya Mitu tunaona sasa hivi atakuja kufanya kitu kikubwa sana, kwa sababu itamsaidia kuweza kujitengenezea connection kwa watu tofauti tofauti. Lakini pia ukiachilia mbali na connection tofauti tofauti, tunaona kabisa kwamba Harmonize ataweza kusaidia career ya Abigail Chams kwenda mbele, kwa sababu tunaona bado anajitafuta, na kwenye kujitafuta huko maana yake ni kwamba anajitahidi kuweza kuhakikisha kabisa kwamba anatengeneza connection na watu tofauti tofauti, kwa sababu mtu kama Harmonize kufanya naye collab kwa sasa hivi naweza kusema kwamba inamsaidia pia kama msanii kuweza kutengeneza maokoto, kwa sababu ukiangalia kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba Harmonize bila yeye tunaona mambo hayaendi kwa upande wa Abigail Chams kwa kipindi hiki. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni sehemu ambayo Abigail Chams itamsaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kuna namna moja ama nyingine tunaona combination yake pamoja na Harmonize ni kubwa sana, na combination hiyo inamfanya Abigail Chams kuwa miongoni mwa wasanii ambao wana mvuto, ikizingatiwa kabisa kwamba ni msanii ambaye ameanzia chini, au sio, na anajitafuta, lakini pia anatafuta ni wapi ambako anaweza akajitoa. Sasa kwenye kutoka sasa ni kitu kingine. Unajua unaweza kuimba nyimbo mziki, unaweza kuimba mziki mzuri, lakini kwenye kutoka ikawa ni kitu kingine. Sasa wewe kwa upande mwingine inaonyesha kabisa kwamba Harmonize anajali, na tunaona kabisa kwamba katika vitu vingine inaonekana kabisa kwamba Abigail Chams atakuwa ni mnufaika wa hii collab. Lakini kumbuka hawa wanajiita Grammy Gang, Grammy Gang, ambapo inaonekana kabisa kwamba Abigail Chams pamoja na Harmonize wanataka kuchukua tuzo za Grammy. Ehe, na kwenye kuchukua tuzo za Grammy inahitaji uwe na nyimbo ambazo kiukweli ziko vizuri, lakini pia ngoma hizo zina relate na maisha halisi, yani nyimbo inakuwa ni kama ina uhalisia, lakini pia ina ujumbe fulani, lakini pia nyimbo ambayo ni nzuri yenye vigezo vya kutosha. Sasa wale Grammy Academy wanaangalia huyu msanii anafanya kitu gani na tangu mwaka uanze amefanya ngoma ngapi? Je, ametoa album ngapi? Na kama ametoa album moja, je, hiyo album ina ngoma ngapi? Na kwenye hizo ngoma ngoma gani kali, ngoma ngapi kali? Kwa hiyo unakuta mtu kwa mfano ukiangalia kwenye ile tuzo aliyochukua Wizkid, tunaona alifanya vizuri sana. Made in Lagos ilikuwa ni bonge moja la album, akakutana na Beyonce wakafanya kazi kwa pamoja, au sio? Kwa hiyo tunaona baada ya hapo akaja akachukua tuzo. Kwa hiyo kuchukua tuzo ni kitu kingine kabisa. Kwa hiyo ni kusema kwamba ni mind of game, kwa sababu inabidi ucheze na akili za raia ambao unawasogezea hiyo ngoma yako. Lakini Abikubanga akaja hapa akasema wasanii wa Grammy Harmonize na Abigail Chams, Mungu awasimamie muweze kutuwakilisha vema. Tunaona maoni mengine ya mashabiki ambao wanatamani kuona hii Grammy inakuja Tanzania. Amesema ni Grammy hapa tu, hamna kingine kaka. Mwingine anasema ngoma mbovu. Mwingine akasema kwamba baada ya kumchukua mtoto mtamu huyu analilia bibi wa miaka 45. Mwingine anasema Konde Abi, hapa nikwambie ni fire. Yani hapo ni fire, yani ni umeme kabisa, kwa sababu tunaona kwa mara nyingine tena wamekutana. Kwa hiyo tunaona hii inaweza ikawa ni collab ambayo pengine inaweza ikawa ni collab ambayo itaweza kumsaidia Harmonize kufanya kazi na Abigail Chams kwa upande mwingine, lakini pia italeta impact kubwa sana, na lakini pia inasubiriwa kwa hamu kwa sababu sio siku nyingi ngoma hiyo itakuja kudondoka. Na huu wimbo mpya umesubiriwa na wengi sana na ndani na nje ya nchi, lakini pia tunaona maoni mbalimbali ya wadau umeonekana kutamani kuona kitu gani tena ambacho watakuja kukitoa, kwa sababu tunaona Abigail Chams tu ngoma moja tu na Harmonize kaenda Marekani. Kwa hiyo ilikuwa manusura aenda akachukue tuzo. Kwa this time akifanya kazi na Harmonize na imani kati ya yeye basi au Harmonize mmoja wapo ataelekea kule Marekani na kuweza kubeba tuzo, na itakuwa ni historia, itakuwa ni historia kubwa kwa sababu kwa wasanii ambao wanatokea Afrika Mashariki wenye ndoto kubwa, wenye ndoto za kimataifa ni Harmonize. Tunaona hata ngoma zake amekuwa akibadilika kidogo, amekuwa akiweka lugha ya Kiingereza kwa ajili tu ya kuweza kuvutia watu wanaotokea nje ya mipaka ya Tanzania kuelewa nini anachoimba ili iwe rahisi kuimba na hata kufanya challenge ya ngoma zake. Unalipi kuzungumzia kuhusiana na wimbo huu wa Grammy Gang Harmonize na Abby Chams? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.